Nairobi.
Na huku watahiniwa wa gredi ya 6 na wenzao wa darasa la 8 wakitarajia kuanza mitihani yao ya kitaifa hapo kesho, wito umetolewa kwa jopo kazi la kuangazia mageuzi ya elimu kumpokeza rais wa ripoti ya muda kwa wakati ufaao ili kutoa mwelekeo kamili kuhusu mustakabali wa junior secondary. Akizungumza mtaani Dagoretti kwenye hafla ya kuzindua kitengo cha sekondari ya ngazi ya chini, mwenyekiti wa taifa wa chama cha shule za binafsi za gharama nafuu ambaye pia ni mkurugenzi wa Excellence Schools Moses Wokono amesema sintofahamu inayozidi kukumba mchakato na mjadala kuhusu mpito wa wanafunzi wa gredi ya 6 unazidi kuvuruga maandalizi ya wazazi, walimu na hata wanafunzi wenyewe.
Okay, today is a great day for us as the Excellence family. We were in our graduation ceremony for the pre-primary 2 and also celebrating our grade 3 learners. But most importantly, we were having our inaugural session for our new campus, for our new school at Katina Ward. This campus was built specifically to serve the community in Katina Ward and also to prepare for our junior secondary school that is hinted to be coming soon. Yes, we are ready for the KPSEA national assessment that is coming on Monday. And at the same time, we are waiting for the Presidential Working Party to release its interim report regarding the transition or guiding all the education aspects in this country. And as the learners sit for their assessment from next week, we are wishing them all the best. At the same time, looking.